Sasa tumeshuhudia baadhi ya wasanii kutokea hapa nyumbani wakiandaa show zao wenyewe ama matamasha yao, lakini pia tumezishuhudia show mbalimbali za baadhi ya wasanii wakizifanya kutokea nje ya mipaka ya Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. Hizi mambo tumeziona kwa baadhi ya wasanii wamefanya hivyo, Harmonize amefanya hivyo, Diamond Platnumz amefanya hivyo, lakini pia Ali Kiba naye tumemwona mara kadhaa akifanya hivyo, lakini na baadhi ya wasanii wengine ambao wapo katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava tumeshuhudia mara kadhaa wakifanya show ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kuna sehemu ambapo ukifanya show ama ukifanya tamasha, credit yako lazima iwe imepanda kwa namna moja ama nyingine. Tukizungumzia nchi kama Marekani, msanii kutokea hapa Tanzania akienda kufanya show Marekani, ni sio swala dogo, ni swala la kumpa pongezi, na tumezishuhudia hizi mambo kwa baadhi ya wasanii wakitoka Tanzania na kwenda Marekani kufanya show. Sasa ni miaka kama 4 hivi imeweza kupita toka Ali Kiba aweze kufanya show Marekani. Sasa unaambiwa kwamba mwanamuziki Ali Kiba ambaye baada ya miaka 4 kupita sasa ni rasmi mwezi Septemba bwana anakwenda kuanza kufanya ziara yake kimuziki huko nchini Marekani. Na unaambiwa kwamba tukumbuke kwamba mara ya mwisho Ali Kiba kufanya show nchini Marekani ilikuwa ni mwaka 2017, na tayari Kiba amefanya show Marekani katika miji kama Las Vegas, Minneapolis pamoja na maeneo mengine mbalimbali pia. Sasa unaambiwa kwamba King Kiba Ali mwenyewe kutokea pale Kings Music CEO anaenda kufanya show nchini Marekani ambapo itakuwa ni mwezi wa 9, lakini pia hatujatajiwa tarehe itakuwa ni tarehe ngapi, lakini pia ameweza tu kutujuza. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta na bonge moja ya post ambayo Kiba ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba USA tour, then akaambatanisha na ujumbe ambao ameandika kwa lugha ya Kiingereza ili mradi watu ambao wako kwenye taifa hilo la Kimarekani waweze kumuelewa kile ambacho Kiba atakwenda kukifanya ndani ya mwezi huo wa 9 hapo nchini Marekani. Lakini mpaka sasa hivi hatujafahamu kwamba ni Kiba atakwenda kufanya show eneo lipi na itakuwa ni tarehe ngapi ambapo atakwenda kuidondosha hiyo show na itakuwa ni show ya aina gani. Je, itakuwa ni indoor ama outdoor? Sasa huu ni ujumbe ambao Kiba aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba maraia wanazengo bwana, mimi nina show yangu ambayo natarajia kuifanya nchini Marekani, lakini itakuwa show hii itakuwa ni mwezi wa 9 na nitaenda kuifanya hii show Marekani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Ali Kiba anazidi kulipigania jina lake la King na anazidi kuonyesha ukubwa kwa msanii kama Ali Kiba kutoka hapa Tanzania na kwenda kufanya show kwa katika nchi ya Marekani sio kitu kidogo, kwa sababu tayari akiwa pale nchini Marekani atakuwa anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania. Na ukiangalia kwamba sasa hivi tunaona hata wenzetu Nigeria wanazidi kujitutumua, muziki wao uzidi kufika mbali, na tunaona impact ambayo wanaipata wasanii wa Nigeria, kwa sababu ukiangalia Davido juzi tu ametoka kufanya video pamoja na msanii kutokea Marekani ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri katika baadhi ya maeneo ambayo anajulikana kwa jina la DaBaby. Sasa ukiachana na Davido kufanya hiyo show, tumemshuhudia Davido akimpandisha Chris Brown kwenye stage. Tumeshuhudia vitu vingi sana kwa baadhi ya wasanii wa Nigeria wakivifanya katika mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo kwa kitu kama hiki ambacho Ali Kiba ameweza kukifanya kutoka nyumbani kwenda kufanya show ughaibuni, sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo tutakiwa tumsapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndio Mtanzania ambaye ameweza kupata bahati hiyo ya kwenda kutuwakilisha vyedi zaidi katika mataifa makubwa kama hayo. Nchi ya Marekani ni moja ya taifa ambalo ni kubwa sana duniani. Yaani ukizungumzia Marekani, hata sasa hivi kijana yoyote ukimuuliza hivi kati ya South Africa na Marekani unataka kwenda nchi gani, tukikupa shavu lazima tu atachagua Marekani kwa sababu ni taifa kubwa, alafu pia kuna vitu ambavyo wenzetu wameendelea kwa namna moja ama nyingine, hata pia kiuchumi wao uko vizuri. Kwa hiyo kwa Ali Kiba kupata nafasi kama hii, kwangu mimi nahisi kwamba ni hatua nzuri na ni kitu kizuri, kwa sababu Ali atakwenda kutangaza muziki wa Tanzania kule Marekani, lakini kuna baadhi ya Watanzania wako kule watakuwa na marafiki zao wa Kimarekani, lazima watawashawishi kwa namna moja ama nyingine kwenda katika hiyo show, then watakuwa wanatambulishwa kwamba bwana yule ni msanii kutoka Tanzania, watauliza Tanzania iko wapi, ataambiwa Tanzania iko Afrika. Kwa hiyo bendera itakuwa inapeperushwa vizuri zaidi kwa sababu Kiba atakuwepo kule na atakuwa anaiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kila itwayo leo, una lipi la kuniambia kuhusiana na show ambayo Ali Kiba anakwenda kuifanya nchini Marekani? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite Ankali, ukiniita VVIP Sani na kuwa VID zaidi. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kupata zile update zote ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Good day.